Relax.
Hii ni Baraza Media TV na mimi ni Thomas Sankara Mali ya Mungu Venasi. Tunawaletea sherehe iliyofanyika pa Ottawa, sherehe ya kumwaga ama kumtakia kila laheri mmoja wa mafaunda wa program inayoleta watu hapa nchini Canada. Bill Rebi ambaye anakwenda kuritaya sasa na kuweka mtu mwingine pa nafasi yake ni mmoja wa waanzilishi wa program inayoleta watu hapa nchini Canada kuja kuishi, kusoma na kutembea. Na hii program imesaidia watu wengi ulimwenguni kote. Ni program inayoleta watu kutoka Syria, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Tanzania, Ethiopia, Sudan, Afghanistan, Iran, Iraq, Israel na Eritrea. Wanamemba wa hii program hapa nchini Canada, Ottawa, wameandaa sherehe ya kumwaga ama kumtakia kila laheri Bill Rebi ambaye anakwenda kuritaya sasa na kusema asante kwa kazi kubwa ambayo imefanya kwa muda wa miaka 12 hii program ikifanya kazi na ikiwaleta watu hapa Canada kuja kuishi, kusoma na kutembea. Watu ni wengi kabisa kama mnavyoona ambao wamekuja kumtakia kila laheri Pastor Bill Rebi ambaye amekwenda kuritaya na kuacha nafasi yake kwa mtu mwingine. Na nilipofanya interview pa Ottawa, Canada, na national coordinator wa hii program Nyenye Nova Msafiri, watu wamenipigia simu kuniuliza, je, hii program ni kweli inaleta watu? Na nikasema yes, ni kweli. Kutakuwa pia mashuhuda mtajisikilia ambao wamesaidika na hii program. Watazamaji wa Baraza Media TV, mimi ni Thomas Sankara Mali ya Mungu Venasi, na sasa niko Ottawa, capital city ya Canada. Nafikiri ni wiki chache zilizopita nimezungumziaga program, nimefanyaga interview nikazungumzia program ya kuleta marefugees kutoka Afrika na mahali pengine kwa nchi zingine za Asia. Sasa leo niko na mmoja wa wale ambao wamenufaika kwa na ile program ya kuleta watu huku Canada kuwatoa Afrika. Habari ndugu?
Salama sana ndugu yangu.
Naona maso yako ina smile, umetoka kwa party, umedance, unafurahi. Na uso wako una smile. Jitambulishe basi jina lako.
Ndio, kwa majina naitwa Mlongecha Butanga Demlo. Mimi nimetokea katika nchi ya Malawi na nimefika hapa Canada kwa program ya hii ya kanisa kusapoti watu, ndio maana niko hapa Canada.
Okay. Wow. Ndugu ametokea kwa nchi ya Malawi. Mi nilikuwa nafikiri ni nchi ya Kenya peke yake ndio marefugee, ndio watu wanakuja kutoka huko, kumbe na Malawi pia wanakuja. So imekuwaje na ilifanyikaga aje wewe upate hii nafasi ama hii neema ya kukuja hapa Canada kupitia hii program ya hii kanisa?
Ndio kabisa. Kwanza tu nitoe shukrani kwa kazi ambayo kanisa wanaendelea kuifanya, kwa sababu si rahisi na si kila kundi ambayo inaweza kufanya mambo haya kama wanayoyafanya. Bo, ni kusema kwamba mimi nilikuwa mshirika wa kanisa hili tokea mwaka 2012 pale nchini Malawi, na hii program ilikuwa bado haijafika Malawi.
Okay, Malawi tu. Yes.
Ilianza Malawi mnamo mwaka wa 2016 ambapo mimi ninayeongea hapa nilikuwa mtu wa kwanza kuchaguliwa katika programu hii ina maana watu ambao wamekuwa mabeneficial wa kwanza, mimi ni mmoja wao.
Okay.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa, niko proud of myself kwa kile ambacho walikwenda kukifanya kwa ajili yangu, na inasaidia watu wengi, sio mimi tu.
Okay.
Nyuma yangu watu wengi wameshatoka Malawi na kwa sasa wako hapa Canada. Hapa Ottawa niko peke yangu, lakini wengine wako Toronto, wengine wako Edmonton, wengine wako Vancouver. Na processes si ngumu zaidi sana kama tunavyofikiria, ila tu ni ile neema ya Mungu. Mungu akikuonekania, neema ikishuka kwako ni lazima utafanikiwa.
Yes. Yes.
Bo, nilijulikana na baadhi ya viongozi nchini Malawi, viongozi wa kanisa, na hiyo ilikuwa ni neema ya kwanza kwangu, maana walitoa baadhi ya kriteria na zile kriteria nikazimeet.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo ilinifurahisha. Ni mengi, nashindwa nianzie wapi na niishie wapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo naweza sema ni program ambayo inasaidia watu wengi sana, wengi ulimwenguni kote.
Ndiyo. Nimeona ndani ya ukumbi umecelebrate, umedance, umefurahi na ulikuwa na mke wako kama sikosei, na ilikuwa ni sherehe ya kumwaga mwanzilishi wa hii program ambaye ameenda kwa kuretire, ameenda kwa mapumziko sasa, amefika kwa age ya uzee.
Ndiyo.
Nini unamtakia ule mzee ambaye ameanzisha hii program?
Kwanza niseme ana deserve kuretire. Ana deserve kwa sababu amefanya kazi kubwa sana.
Yes.
Ama kweli Mungu aendelee kumbariki kwa kile ambacho alikifanya. Mungu aendelee kumbariki kwa sababu kazi ambayo ameifanya ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Maana yeye ndo mwanzilishi wa programu hii.
Yes.
Wote tumefika ni kwa ajili ya nguvu zake. Isingekuwa yeye, sisi tusingepata ile nguvu ya kufika hapa Canada.
Pastor Bill.
Pastor Bill. Kwa hiyo acha sifa zote, Mungu atukuzwe kwa kile ambacho yeye alikwenda kukifanya. Kwa hiyo anastahili kusifiwa kwa kile ambacho Mungu alikwenda kuweka ndani yake.
Nilifikiria ni Wakongomani peke yake ndio wananufaika na hii program. Nimeona watu kutoka Ethiopia, kutoka Eritrea, kutoka Sudan, kutoka Rwanda wametoa ushuhuda ya kwamba wamesaidika na hii program. Wewe kama vile mmoja wa wale watu ambao wamenufaika na hii program, unafikiri Pastor Bill kwenda kuretire ama mwanzilishi wa hii program kwenda kuretire, unafikiri itaendelea ama itafika ukomo? Na kama itaendelea, wewe ambaye umesaidika na hii program, mawazo gani unayo kwa ajili ya kuiendelesha pia?
Nafikiria Pastor Bill alikuwa na watu ambao alikuwa anatumika nao.
Ndio.
Na hicho ni kitu ambacho hatuna wasi wala hatuna woga kwamba program itakwenda kuisha kwa sababu Pastor Bill amekwenda kuretire. Hapana.
Ndio.
Program itaendelea maana ana watu ambao amewaacha. Yeye alikuwa kama mizizi na tayari mizizi ameacha watu wengine ambao watakwenda kuendelesha huduma hiyo. Kwa hiyo ninachowaambia watu ni kwamba wasiwe na wasiwasi.
Ndio.
Wasiofu, kile ambacho Mungu amepangilia kwa ajili yao kitafanikiwa.
Ndio.
Wandugu zetu ambao wako Afrika, ambao wako sehemu zingine zote zile, watabarikiwa tu kupitia hii huduma. Mungu atakwenda kuwajibu mahali walipo.
Ndio.
Na kitu kingine niseme kwamba hii program haikusaidia tu watu wa kanisa hili. Maana watu wengine wanaweza kujiuliza sasa inakuwaje ni program ya kanisa, je, inasaidia tu kanisa? No, hii program imesaidia watu wengi. Mimi mwenyewe nina ushahidi kwamba hata Waislamu waliweza kufaidika katika hili. Maana kuna siku moja kuna watu kutoka Syria nafikiria walikuja kushuhudia kwamba tunashukuru kwa kile ambacho mlikwenda kukifanya. Kwa hiyo ni program ambayo imesaidia watu wengi sana ulimwenguni kote.
Sio Wakristo peke yake na Waislamu.
Sio Wakristo peke yake, na Waislamu pia walikwenda kufaidika kupitia hii program. Kwa hiyo hatuna woga, hatuna wasiwasi, program hii itaendelea na Mungu ataendelea kuibariki.
Ndio. Asante ndugu kwa kutupatia muda wako, kwa kutenga muda wako kuwa pamoja na sisi mbele ya studio, ndani, mbele ya kamera za Baraza Media TV. Basi tunashukuru kwa muda wako.
Tunashukuru pia.
Asante.
Asante, mbarikiwe.
Asante. Baraza Media TV, niko na mwingine mnufaika. Huyu ni ndugu ambaye amefaidika ama amenufaika na program ambayo imeanzishwa na Pastor Bill ambaye ameenda kuretire leo, na acha tumsikilize naye akizungumza machache kuhusu alivyoletwa hapa na hii program ambayo ameanzisha Pastor Bill. Jambo ndugu.
Jambo jambo.
Ambia watu jina lako wakujue na ili wakufahamie nani tunaenda kuzungumza na yeye.
Asante sana kwa majina, naitwa Jean Kabiona. Ni mpendwa ambaye nimesaidika kwa program hii ambayo ni ya GCI.
Ndio. Ndio.
Kusema ukweli, mimi nikasema niko favored kuliko wengine wote.
Okay.
Kwa watu walioishi ndani ya kambi, nilitokea kambi ya Kakuma Refugees Camp Kenya.
Kenya. Okay.
Na hapo
Nilikuwa nazungumza na mtu ambaye ametokea Malawi.
Ndio.
Sasa wewe umetokea Kenya.
Ndio.
Yes.
Ndio, nimetokea Kenya mnamo kambi ya Kakuma. Na hapo nilikaa miaka 18.
Wow.
Kwa nini nimesema favored? Najua mtu atajiuliza kwa nini mtu amesema ako favored kuliko wengine wote. Nilikuwa niko hopeless.
Yes.
Kumaanisha kwamba sikukuwa na tegemeo.
Haukuwa na tumaini. Ulikuwa ume lose hope.
Tumaini la maisha limekataa. Watu wa Umoja wa Mataifa waliniambia kwamba kwa mimi kutoka kwa ile kambi nisahau.
Watu wa UNHCR.
UNHCR ambayo ni Umoja wa Mataifa, UNHCR ilisema nisahau kwamba nitatoka Kenya au Afrika. Lakini Mungu ni mweza wa yote.
Yes.
Kweli nimeona mkono wa kupitia kanisa la GCI, mtumishi wake Bill. Ndio. Kanisa Hili linaweza kuingia mwaka wa 2003 Kenya, wakati ambao mchungaji Nova Msafiri alifungua hiyo kanisa hapo Kakuma.
Uko Kenya tu? Ndio.
Tulianza kuingia katika shule ya wale ambao ni walemavu wa macho, vile vile vipofu na viziwi.
Wa macho, yes.
Tukaanza hapo, tukaanza kuingilia kwa nyumba ya mchungaji Nova Msafiri. Kisha hapo Kakuma Tree ambao nilikuwa naishi pia tukapewa nafasi ya kufungua kanisa. Kwa hiyo nilianza nikiwa kabisa niko kabisa mimi wote. Na pia hapo ndio nilioa mke wangu katika kanisa hilo la Grace Communion. Kwa hiyo niko favored kwa sababu nilikuwa niko hopeless, nikafika wakati ambayo Pastor Bill na Pastor Nova wakaniuliza swali. Kwa sababu katika kanisa la Grace Communion Kakuma Tree nilikuwa nikisaidia kujaza form za watu kuja huko. Ikiwa mandugu kama Monga Dennis ni mmoja wapo watu ambao nimejaza form kwa mkono wangu yeye kuja hapa. Pastor Nova na Pastor Bill walijiuliza swali, mbona wewe unajazia watu wengine form?
Na wewe hujijazii?
Mbona hujijazii? Nikawaambia atakavyo Mungu na itendeke.
Yes.
Na Mungu alisaidia, nikasaidika pia, nikapata kujaza fomu. Mimi sikujaza fomu mwenyewe. Mimi niliambiwa tu nitume majina yangu hapa tu Canada.
Yes.
Na ikatengenezwa, sikujua itengenezwa na nani. Nilijazia wengine, lakini mimi yangu ilijazwa na sikujua nani alijaza. Na mpaka leo hapa nashukuru Mungu kuona nimekuwa hapa leo. Ndio.
Nini ilifanya watu wa UNHCR ambao wanasaidia watu wengine kuja huku ngambo kwa nchi za ugaibuni?
Ndio.
Nini ilifanya wakwambia kwamba usahau kuja huku ngambo?
Ya, kwa sababu waliniambia kwamba kesi yangu haikumeet criteria ya mimi kusafirishwa kuja ngambo. Na kulikuwa vizuizi vingi ambavyo nilifika mwenyewe kugundua kwamba kweli wana haki ya kuniambia hivyo, ambavyo vilikuwa vya msingi kabisa. Lakini hope moja nilikuwa nayo, kwa sababu katika Kristo tunatiwa nguvu kuambiwa tusivunje, tusikate tamaa.
Yes.
Na hiyo ilinipatia nguvu kuniambia kwamba mimi nami pia nitaonekana katika watu watakaoenda. Hata kama niliambiwa hautotoka, lakini nilijua kwamba kuna Mungu ambaye anaondoa watu. Kama vile watoto wa Israeli walitolewa Misri kuingia nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani.
Yes.
Ndio.
Watu ambao wako kwa kempi ama mahali pengine kote ambao wamekimbia nchi zao kwa matatizo ya vita, kwa matatizo ya njaa, kwa matatizo ya siasa, nini ujumbe wako ni nini kwao ambao unaweza ukawajenga na kuona ya kwamba kuna hope ambayo iko huko mbele, wasikate tamaa?
Ndio. Ujumbe wangu mimi Baraza TV na kwa wapendwa mnaoniangalia leo ni kwamba ndugu unayeniona mimi ni ushuhuda tosha. Usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa, kwa sababu kama mimi nilitoboa kisha miaka 18, wewe ni nani Mungu asikusaidie? Kwa hiyo jipe moyo na ujue kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Ile ambayo ametengeneza nawe utasaidika tu, usikate tamaa.
Yes, asante sana. Nimeona kwa t-shirt yako umeandika retire well my hero. Kwa nini hii message?
Ndio ninamuita hero mchungaji Bill. Ukiangalia hapa cameraman unaweza kuvuta kabisa.
Pastor Bill, yes.
Pastor Bill Rebi. Acha nifungue.
Pastor Bill Rebi.
Yeah.
Yeah. Message hii inaandika ni jina ya huyu mzee mchungaji mwanzilishi wa hii program, Pastor Bill Rebi.
Kifungua. Ndio.
Then hapa chini message inasema retire well my hero. Kwa nini hii message?
Ndio. Ndio, ujumbe huu nimemuita hero kwa sababu alitembelea kwanza kambi.
Ndio.
Pastor Bill mnamo mwaka 2010 alikuja Kakuma Refugees Camp Kenya.
Okay, Kenya.
Pastor Bill alichangia chakula na wakimbizi, ambao kuna chakula tunaita Ades.
Wow.
Kwa wale ambao wametoka kambini wanajua Ades ni chakula ambacho wakimbizi tunapokea mara kwa mara, tunaona kama ni chakula hafifu sana.
Yes.
Lakini Pastor Bill alichangia na si chakula. Hiyo ni kwanza namuita hero.
Yes.
Kisha kupata idea au kupata mawazo ya kufungua programu kwa sababu alitembelea kambi kwanza. Hakusema kwamba mimi nitafungua hii program, hajui anafungulia wanani. Alikuja kambini akatuona, akala nasi pamoja.
Yes.
Kisha kula nasi pamoja akarudi huku. Kwanza kabla program ianze hapo Kakuma, tulikuwa na program ambayo Pastor Bill alianzisha kabla aanze program hii.
Ndio.
Alianza program ambayo ilikuwa inatupatia kupatia wakimbizi watu wa kanisa. Tunapatiwa mchele, maharagwe, sukari na mafuta ya kupikia.
Yes.
Akaona kwamba haitoshi kwa watoto wa Mungu, wanabidi lazima wakuwa wanasaidika. Ndipo Pastor Bill alikuja na wengine wazee pia, wakaunganika, wakakaa chini kusema tuwasaidie wale wakimbizi.
Yes.
Ndiposa alianza hiyo program. Ninamuita hilo kwa sababu ni mwanzilishi. Leo ni miaka 12 Tangu program hii ianze.
Okay.
Nami pia namuita hilo kwa sababu alisaidia familia yangu, ilikuwa haina imani au haina matumaini, ikanitoa chini mpaka leo sana mimi ninaonekana mtu ndani ya watu.
Na kwa hiyo miaka 12 program tangu ianze still inaleta watu kwa hiyo miaka 12.
Mpaka sasa naleta watu katika tabaka mbalimbali, Waislamu na sisi Wakristo. Tukienda kwa nationality Sudanese, Eritrea, Ethiopia na kabila na nationality zingine zote inawaleta bila kubagua.
Okay.
Kwa hiyo nikitaka kuambia mwenzangu ni kwamba ukisikia Grace Communion inaleta watu, usiogope kwamba mimi mbona ni Muislamu. Hapana, Waislamu wanakuja katika Grace Communion. Usiogope mimi ni Msudanizi, hapa tuko na Wasudanizi ndani, Eritrea na wote pale. Kwa hiyo miaka hii 12 ni miaka ya sisi kufurahia program hii na kumshindikiza vema Pastor Bill Rebi ambaye ameanzisha program hii.
Unafikiri ye kwa kwenda kwa kuretire ama kwa mapumziko, hii program una imani itaendelea ama kuna uwezekano ifike ukomo?
Hapana. Kama alivyosema mtangulizi mwenzangu ambaye anaitwa Mlonge Chabotanga, ni kwamba programu hii haiwezi kufungwa hata kidogo.
Yes.
Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wakati Bill anafungua program alikuwa na watu, alikuwa na timu ambayo imeenea, na hao watu wametrainiwa vizuri sana.
Yes.
Kwanza tuna program ya volunteers ambayo iko kwa Grace Communion katika resettlement program ya Grace Communion hapa Canada, na hiyo program inatumika Canada mzima, sababu kuna wale watu wanafanya interpretation, kuna watu wanasaidia watu kuwa transfer kutoka airport kuja kwa manyumba, kuna watu ambao kama mimi na ndugu hapa tuko katika program ambayo inaitwa ya pre-arrival assessment na post-arrival assessment.
Hapa Canada. Yes. Yeah.
Wakati mtu co-sponsor ana sponsor mtu kwa kanisa, kazi tunafanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunaongea na co-sponsor kumwambia nini anastahili kufanya kwa kusema mtu wake afike.
Yeah. Yes. Okay.
Hatumalizii hapo tena, tunakuwa na program nyingine inaitwa post arrival assessment ambayo mtu akishafika hapa Canada tunakaa na yeye chini, tunamuonesha haki yake kama vile mwanadamu na sheria ya Canada inasema nini kwake kama raia wa Canada, na kumhakikishia kwamba ako na haki zote kama mtu mwingine ambaye anaishi Canada.
Yeah. Ndio. Kama vile raia wa Canada. Anaishi Canada, haki za msingi.
Kwa hiyo haki zake za msingi. Kwa hiyo ni kazi ambayo mtu haletwi tu kutoka nchi yake na kuletwa hapa na tunamwachilia. Bado kanisa kama kanisa tuna supervise ye for one year, for 12 months.
Okay. Wow.
Tukimtembelea, tukijua anaendeleaje, tunahakikisha kwamba zile basic needs zote anazipata kama vile permanent resident.
Kama process za shule, kupeleka watoto hospitali, kwa soko, kuemea.
Shule, hospitali, benki, kwa soko, transportation, kujua kisa kutembea na basi, vitu kama hizo. Vile vile kutumia mahita kwa nyumba na kutumia orientation yote, process inafanyika.
Yeah. Okay.
Vile vile tuna provide zile ambazo tunaita non-food items, utensils, tunawasaidia kwa nyumba kuhakikisha kwamba mtu ako comfortable.
Wow.
Uzuri mwingine sana wa programu hii ambao nimeona kwamba ni program ambayo itaendelea zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Wakati unapewa nafasi ya kuletwa hapa Canada, unavyolanda tu Toronto, una land Toronto, uko permanent resident.
Okay.
Wewe si refugees.
Okay.
Ukilanda tu Toronto mara moja, wewe ni permanent resident. Na wale watu ambao wako kama vile Mkamba, ukifika airport ya Toronto ya hapa Ottawa, uko permanent resident, si refugee tena.
Yani ukishafika kwa airport ya Toronto ama airport ya hapa Ottawa, wewe unakuwa permanent resident, si refugee tena.
Ina maana refugee yako inaisha ukikuwa umetoka tu kwa ile nchi yako, urefugees unamalizika.
Wow.
Mimi nakumbuka vizuri wakati nilikuwa niko Nairobi mwaka 2018 mwezi wa 7, kulitokea ghasia fulani hapo Nairobi town.
Yes.
Nilipigiwa simu na embassy ya Canada kuniuliza uko wapi. Nikauliza unanipigia wewe ni nani? Kanambia no, wewe saizi ni permanent resident wa Canada. Kwa hiyo uko hapo, ujue kwamba tunajua kama uko hapo kwa sababu tumeshakuona.
Okay. Wow.
Nikasema kumbe ninajulikana bado niko Kenya. Akaniambia kwamba wakati ulipewa tu ile visa ya kuingia Canada umehesabiwa kwa list.
Wow.
Nikasema Grace Communion sijawahi kuona. Nikasema hapa ndio baba lao.
Yes.
Hata UNHCR ilinipatia, nilikuwa na mandate ambayo inaitwa protection ya UNHCR. Sikulindwa kama vile. Lakini wakati nilikuwa niko Nairobi nilifanya interview, kulikuwa tu ghasia kidogo, nikaambiwa uko wapi? Nikashangaa, nikasema kubi Grace Communion niko na jambo la msingi ambao serikali inaelewa. Kwa hiyo ndipo ninasema kwamba program hii itaendelea miaka na miaka tena, kwa sababu hata wengine saizi wakienda kuretire tunaendelea kupanda juu na program itaendelea vizuri.
Okay. Basi nashukuru kwa muda wako mbele ya kamera za Baraza Media TV. Nafikiri wakati mwingine tulikuwa na nafasi ya kukuhitaji, nafikiri utakukaribia ndani ya studio zetu.
Asante. Asante, tutakuja.
So nimeona uko na mengi Ya kutueleza about maisha ya kambi. Umefanya miaka 18 kwa camp.
18 nikiwa ndani ya kambi.
So historia yako ni ndefu.
Ndiyo.
Nafikiri utakualika wakati mwingine ndani ya studio zetu tuambie kwa kirefu.
Nitakaribia kabisa. Asanteni Barikiwe sana ndugu.
Asante sana. Basi asante kwa muda wako.
Ndugu Thomas Sankara, mwanzilishi wa TV ya Asante sana.
BARAZA Media TV. Asante sana.
Mungu awabariki sana kwa kazi mnaoifanya.
Asante. Haya.
Relax.